Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, tukiendelea na kipindi chetu Milango ya Ndoa, leo tunafahamisha kwamba ndoa ziko sampuli nne. Si kila ndoa ya kwamba ni sunna au umetimiza sunna, bali ndoa ziko sampuli tatu. Kuna ndoa ambayo ni wajib, kuna na ndoa mustahabi sunna, kuna na ndoa ni haramu kufanya ndoa, kuna na ndoa ni makruh, ukifanya wamuudhi Mwenyezi Mungu, si dhambi lakini Mungu audhika. Ndoa ambayo kwamba ni wajib ni ndoa ya mtu ambaye ajijua mwenyewe kwamba yeye ahitaji mke, mwili wake una nguvu, afya yake iko sawasawa, ni mwanamume kamili, na ajiona kwamba mwili wataka, kwa sababu mwili huo ukisema wataka mke, na ukawa mwenyewe ajiogopea usije ukaingia kwenye dhambi. Yani waona wazi hivi kwamba wewe sasa huingia kwenye dhambi, hufanya zina, waliyadhu billah. Kwa hivyo ndoa ile ni wajibu. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Wenye kaida ya usulul fiqh wasema jambo ambalo haitimii wajibu mpaka ulifanya jambo hilo, basi lile jambo lenyewe pia ni wajibu. Kwa hivyo itakuwa ni wajibu hapo sasa uoe, utafute namna yoyote, utafute tambara lolote, ujistiri, kwa sababu usipofanya hivyo utakwenda kufanya dhambi, na kufanya dhambi ni kuangamia. La yazni zanin hina yazni wa huwa mumin, hazini mwenye kuzini wakati anapozini akawa ni mumin. Imani huwa ameivua kama anavovua nguo yake, imani pia huwa akiivua wakati anapofanya zina. Kwa hivyo mtu ambaye ana nguvu, ana afia, ana shahwa, ahitaji mwanamke na ajiona wazi hivi kwamba yeye sasa ataingia kwenye dhambi, akiona mwanamke ataka kumfuata, hamfuate, atabaki na mawazo, atamfikiria, na pengine mpaka katika usingizi huwa na mawazo na ndoto kama hizo. Hapo ni wajibu utafute mke umuoe. Kwa hivyo hapo nikaha, kuoa si sunna, kuoa ni wajibu, lazima uoe kwa namna yote. Sampuli ya pili ni mustahabe, ndio sunna kwa mtu ambaye ana shahwa, lakini ile shahwa aweza kujizuia, anao nguvu ya kuweza kukaa. Ndio unapoambiwa man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm, na afunge ili kupunguza makali ya shahwa ya mwanamke. Lakini kuna mengine ya kipanda huwa hata somu haifanyi kazi, sasa ile ni wajibu. Ama ile ambayo kwamba itakuwa wewe ukishikwa na shahwa waipunguza, wajua namna ya kupunguza, labda kuna zakula fulani watakula, labda waingia kwenye somu uwe laini zaidi, mkumbuke Mungu, labda waondoka sehemu ambayo kuna wanawake karibu ukawa mbali nao, sasa ile itakuwa ni mustahabe, manake ni kuoa na huku waweza kujizuia usioe na hufanyi dhambi. Huwezi kusema mimi bado kuoa mpaka iwe hufanyi dhambi kabisa, huzini. Lakini kusema bado kuoa na huku wazini, hayo ni makosa na hiyo ni dhambi na hiyo ni hatari. Kwa hivyo ni sunna namna hiyo, upande huu wa pili. Na wanazuoni wote wamekubaliana kwamba mtu kuweza, ikiwa namna hiyo unao uwezo wa kujizuia usifanye zina, basi kufanya ibada ni bora kuliko kufanya kuoa, maadamu uko hali ya sawasawa. Ukiona kwamba mimi hata nisioe sina wasiwasi, nitaendelea kufanya ibada, nimwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo kuoa pia ina shida zake, kwa sababu mwanamke naye ana dhiki zake, ana mambo yake, ana utiriri wake. Sasa kuweza kuepuka, ndio utaona baadhi ya ulama wengine hawakuoa kabisa. Kuna mmoja ule Abu Muslim al-Khurasani alioa, lakini yeye alikuwa akimgilia mke wake kwa mwaka mara moja. Watu huja kushtaki kwamba ni mwezi mzima hajanigusa. Yeye alikuwa kwa mwaka akimgilia mke wake mara moja, na alipoulizwa akasema yatosha mtu kufanya wazimu kwenye mwaka mara moja, sina haja ya kuongeza mara za wazimu. Kwa hivyo ikiwa mathalan huna shahwa au unazo lakini waweza kujizuia, bora ufanye ibada, usijitie kwenye balaa hizo. Ndivyo wanavyosema wanazuoni, isipokuwa Imamu Shafi'i katika hiyo hali ya i'tidali, ukiwa uko katikati. Imamu Shafi'i kidogo makhtalifiana na wanazuoni, lakini wanazuoni wengi wamesema kwamba ni sawa ikiwa una nguvu za kiasi cha kuweza kujicontrol waweza kufanya. Imamu Shafi'i asema kuoa ni bora kuliko kuketi kwenye ibada. Mustahabe, sampuli ya pili ni mustahabe. Na mustahabi ni kwa mtu ambaye kwamba ana shahwa ambayo aweza kuikontroli shahwa yake asifanye madhambi. Ikiwa hivyo itakuwa kuoa ni bora kuliko kukaa kufanya ibada, kwa sababu kuna mambo mengine katika ndoa, kuzaa na mfano wake. Hivyo ndivyo walivyosema wanazuoni wote. Lakini Imamu Shafi yeye ametofautiana na hawa wengine, akasema mtu kuketi kufanya ibada ni bora kuliko kuoa, ikiwa yote mawili ni sawa sawa. Sasa wanazuoni wote wengi wamesema, au wote kwa jumla wamesema bora uoe hata kama waweza kujikontroli, kwa sababu ziko faida nyingine. Imamu Shafi amekhtalifiana na wanazuoni akisema kwamba bora ni kufanya zile sunna na ibada, uwate ile kuoa. Sampuli ya tatu ni sampuli ambayo ni haramu, ni haramu kuoa, yani ukioa utapata dhambi. Ni sampuli gani hiyo? Ni kwamba wewe utaoa na baadaye huna uwezo wa kumwingilia ule mwanamke. Wajijua mwenyewe kwamba wewe hujiwezi, huna nguvu, huna pesa, huna nafasi. Sasa kile kitendo chenyewe hukitamani, ukaoa tu uambiwe na wewe umeoa, kwa sababu watu hukwambia kila mara utaoa lini, utaoa lini, utaoa lini. Kwa hivyo watu hata wakakwambia wewe ni kuzuia tu, mwambie najua mimi mwenyewe, unyamaze. Lakini usioe kwamba wewe huwezi tendo la ndoa na huku ukaoa kwa mtuko mwana watu ukamweka ndani, alafu ukamfungulia mlango wa kufanya makosa. Hiyo ni haramu haswa. Kwa hivyo hiyo ni kuoa ambayo kwamba ina dhambi. Ukioa utapata dhambi, afadhali usioe, kaa tu. Jambo la mwisho ni makruhu. Makruhu ni kwa namna ambayo kwamba ni hakuna madhara ndani yake wala kuharibu ibada. Unao uwezo na hatadhurika mwanamke, lakini baada ya kuoa kushughulika na mambo ya ilmu, mambo ya ibada, ikawa hutamwangalia sana ule mwanamke, hapo ni makruhu. Sawa ni umpe haki zake kamili, na hata kama una mambo ya ilmu ya dawa uyafanye na huku kimpa haki zake. Lakini sasa ikiwa uwezo unao wa kuoa na uwezo unao wa kimwili, lakini sasa una mashughuli mengi zaidi ya dawa na nini, hapo itakuwa ni makruhu. Allahumma jalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.